Zifuatazo ni changamoto zinazoikabili shule yetu. Moja, kwa kipindi kirefu shule imekumbwa na tatizo la usafiri pindi inapotokea dharura ya ugonjwa, hasa kipindi cha usiku. Badala yake walimu hujitolea magari yao. Mbili, uhaba wa vifaa tiba kama vile vipimo na dawa, hali inayosababisha wanafunzi kushindwa kuhudhuria vipindi madarasani kutokana na kutumia muda mwingi kutafuta huduma hizo nje ya shule. Tatu, upungufu wa walimu hasa katika masomo ya hisabati, kemia, fizikia na biolojia. Nne, changamoto ya uzio wa shule, hali inayopelekea wanafunzi kwenda nje ya shule hasa nyakati za usiku. Tano, ukosefu wa mgahawa wa shule, yani kantini, hali inayosababisha wanafunzi kukosa huduma hiyo. Sita, uhaba wa vifaa vya michezo hasa mipira ya miguu, mikono, kikapu, wavu, filimbi pamoja na jezi. Saba, upungufu wa mabweni na vitanda kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo shuleni inakuwa kubwa siku hadi siku.
Najua serikali inaendelea kuboresha maeneo hayo. Mwaka jana, mwaka huu wa fedha unaoisha, tumepokea fedha kutoka serikali kuu milioni 267 laki na laki nane ambazo zimetumika kujenga miundombinu hii. Kipekee ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka na kuendelea kutenga fedha nyingi za uendeshaji wa shule, na bado tumeahidiwa kwamba kuna fedha zinakuja kuendelea kuboresha miundombinu ya shule hii.
Nimesikia taarifa fupi ya mkuu wa shule. Shule ya Nsumba inafanya vizuri sana. Kwa sasa kama mlivyosikia, haina tena 4 wala 0. Ni mwendo wa Division 1, Division 2 na Division 3. Mkuu wa shule amenimegea siri kidogo kwamba kuanzia sasa hivi manake shule ya Nsumba wataki kusikia tena Division 2 wala Division 3. Nichukue nafasi hii niwapongeze na hongereni sana kwa jitihada ambazo zinaendelea. Ndugu wahitimu, ni mategemeo yetu kuwa nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kuondoa hizo 2 na 3, na ikiwezekana mwaka huu ziwe zote 1. Kwa idadi yenu mpo 434, na kwa jinsi ambavyo mmeweka kauli mbiu yenu kwamba division 1 sio yale. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunategemea hizi 434 itawezekana.
Kila sababu ya kuipongeza serikali yetu ambayo imeendelea kufanya kazi kuimarisha miundombinu ya elimu, na kwenye shule hii tunashuhudia mwaka huu tumeweza kukamilisha kujenga bweni kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia kujenga matundu ya choo, lakini pia madarasa 4 ya kusomea. Ili ni kuendelea kuboresha mazingira ya hapa ili kusudi kuunga mkono kazi inayofanywa hapa na taaluma ambayo inayojengwa kwa vijana waliopo ndani ya shule hii. Kwenye mahafali leo haya tumesikia mafanikio, lakini pia tumesikia changamoto. Zimetajwa changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya usafiri, kwa maana ya kwamba inapotokea changamoto kwamba ameugua mtoto, hawana usafiri kama shule wa kuweza kumwaisha kwenye eneo husika. Lakini tumesikia changamoto ya kutokuwa na facilities kwa maana ya kituo cha afya au zahanati au huduma ndogo ya afya, badala yake wana nesi tu ambaye amekuwa akitoa huduma, lakini lile jengo maalum kwa ajili ya kuwahudumia kwa huduma ya kwanza ni changamoto. Lakini pia tumesikia changamoto nyingine kwa habari ya uzio. Eneo hili linazungukwa na taasisi mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha Sauti, lakini ikiwemo pia shule ya sekondari Nganza, lakini pia upande mwingine wako wananchi wamejenga. Sasa eneo hili kutokuwa na uzio kimsingi imekuwa ni changamoto, wakati mwingine ukiwa na wanafunzi ambao hawajakaa vizuri au wametoka huko walikotoka bila maadili vizuri, kutoroka kuingia na kutoka kidogo inaweza ikawa ni changamoto.
Mimi nimekuja kuwaunga mkono na kuwapa moyo watoto wetu ambao tunaona na tunajua katika halmashauri ya jiji ya Mwanza katika shule zinazofanya vizuri, basi na Nsumba ni mojawapo. Inatung'arisha wilaya Nyamagana, lakini inatung'arisha katika mkoa mzima wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Wito wangu kwa watoto ambao wanakwenda kufanya mtihani, Niwaombe wasome na wawe makini katika kujibu maswali wakati wa mtihani, lakini wakimaliza wakaitangaze shule yetu ya Nsumba katika jamii wanayozunguka, wawe na matendo mema na waweze kufanya vizuri wakati wakisubiri kwenda chuo, na watakapokuwa chuo basi liwe zao bora la kutoka Nsumba kuweza kuhitimu chuo, nani mafunzo yao ya chuo na baadaye kuweza kuajiriwa. Ya kwangu ni hayo kwa ajili ya watoto wetu ambao wanategemea kufanya vizuri katika mitihani yao inayokuja. Lakini nimpongeze Samia Suluhu Hassan, rais wetu mzuri wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya katika eneo la elimu. Bila yeye uwezeshwaji katika miundombinu ya shule za sekondari, watoto wasingefika walikofika sasa hizi. Kwa hiyo yale mema anayofanya kwa upande wa elimu ndio sababu inayotokea sasa tunapata zao zuri la watoto wetu kufanya vizuri katika swala zima la elimu.